Kile ambacho hujakifahamu kuhusiana na klabu ya Al Nassr tangu ujio wa Cristiano Ronaldo ni kwamba wenyewe kupitia taarifa ambayo wameitoa wanasema kwamba walilazimika kutumia ulinzi mkali, ikiwa ni pamoja na kuongeza polisi katika maduka yao ya vifaa kutokana tu na uwepo wa Cristiano Ronaldo. Meneja wa mauzo wa klabu ya Al Nassr anasema kwamba siku ya kwanza ambapo Al Nassr walithibitisha ama kutangaza kwamba Cristiano Ronaldo amejiunga pamoja na wao, ilikuwa ni siku ambayo walipokea mafuriko ya watu ama mashabiki katika maduka yao yote, kila shabiki akitaka jezi nambari 7 ya Cristiano Ronaldo. Wenyewe wanasema kwamba walikuwa na uhaba na hawakuwa wamejiandaa na hilo kutokana na mapokezi ama ukubwa wa namna ambavyo mashabiki walipokea jambo hilo na kila mmoja kugombania jezi hiyo. Nikimnukuu hapa mmoja kati ya viongozi ambao wameandikwa katika taarifa hii ya kwao Al Nassr, anasema kwamba siku ya kwanza mara baada ya kusajiliwa kwake hatukuweza kuendelea, ilibidi tuombe waongezewe nguvu kwa sababu tulikuwa tunaikosa jezi namba 7. Hapa alikuwa akimaanisha kuwa ilibidi wale walinzi waliokuwepo waongezewe nguvu zaidi kwa sababu kila aliyekuja alikuwa anataka jezi namba 7 na hakuwa anaipata kwa urahisi. Kwa hiyo kulikuwa kuna viashiria kama vya kutaka kutokea kama vurugu hivi, kila mmoja akiitaka na akigombania jezi hiyo. So unajua kitu kikiwa ni kipya namna ambavyo watu wanavyokuwa na hamasa na hamu na kitu chenyewe, halafu nakuta pengine labda ni chache, watu wanapandiliana hata bei. Jezi ikiuzwa kwa mfano labda 100,000, mwingine anakuja na 200,000 anaitaka. Pesa ni nini bwana we? Watu wana pesa zao bwana, lakini ndo hivyo wakalazimika kuzigombania. Hii ni miongoni mwa athari ambazo zimeletwa na Cristiano Ronaldo tangu ajiunge na klabu ya Al Nassr ya taifa hilo la Saudi Arabia. Ukiachilia mbali tu kwamba ni klabu ambayo kwa sasa imefahamika zaidi duniani kuliko klabu nyingine yoyote ile ambayo ipo katika taifa la Saudi Arabia. Ingawa taarifa zinasema kwamba klabu ya Al Nassr si klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana katika mji wa Riyadh, lakini unaambiwa kwamba mara baada ya kuingia Cristiano Ronaldo, bwana, ni kama vile sasa wameshinda kila kitu. Ingawa pia hawajawahi kuchukua kikombe cha klabu bingwa katika bara la Asia, lakini kwa namna ambavyo ilivyo utasema kwamba tayari wamechukua. Ronaldo anatazamiwa kuibadilisha klabu ya Al Nassr, ikiwa ni pamoja tofauti tu na kucheza, lakini ni pamoja na mambo ya kiushauri zaidi, kiutaalamu zaidi kuhusiana na namna gani ambavyo wao waendeshe klabu yao hasa kisasa zaidi na kupata mafanikio. Una mtazamo wowote katika hili? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia tatufikia.